Sasa akanionyesha bafu, bafu ndio hii, enda uoge. Nikaenda nikaoga, nikampata hapo sitting room anakunywa kahawa, akanitilia kahawa, akaniambia kunywa, nikakunywa, akanionyesha bedroom, nikaenda nikalala. Kwenda kulala kitu saa 7, saa 7 hapo saa 8 nikasikia ni kama naota nakula lollipop nalamba lollipop, naota nalamba lollipop mimi. Nikaamka hivi nikakuta huo mwanaume amechukua mjulusi yake na anataka kuniweka kwa mdomo.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, kuna huyu dada anayefahamika kama Mama wa Gulf ambaye ameenda mbele na kuexpose a Gulf agent ambaye alitaka kulala naye ndiposa aweze kumpatia kazi pale. Na huyu mwanadada anasema kwamba aliweza kutoka Kenya na kwenda kule Uarabuni kutafuta riziki pale, na alipofika pale kwenye uwanja wa ndege, huyu agent aliweza kumchukua pale, na ikawa kwamba huyo agent alikuwa anataka wakae naye kwenye kiti cha mbele, lakini mwanadada akawa anakaa pale kiti cha nyuma kwa sababu ya respect na pia hakutaka mambo kwa sababu Uarabuni kuna sheria kali pale, na ikabidi tu akaenda pale mbele kwa sababu huyu kaka ambaye ni agent aliinsist pale, na akawa wanaongea pale gumzo moja mbili tatu kuhusu Kenya na kumuuliza kwamba kama ako married. Huyu mwanadada akasema kwamba yuko married na amemwacha bwanake kule yani humu nchini Kenya. Na wakiwa wanaendelea na safari huyu agent wa kwake akaanza kumshika kwenye matiti, na ni kitu ambacho huyu mwanadada alienda mbele na kumkataza na kumwambia kwamba hafai kufanya hivyo kwa sababu she's a married woman. Na huyu agent aliweza kustop pale, na ikawa kwamba akampeleka kwenye nyumba kubwa sana ambapo huyu mwanadada alikuwa anatarajia kupatana na wanadada wengine ambao wanatoka nchi za Kenya, nchi jirani Tanzania, Uganda ama au Filipino pale, lakini ilikuwa ni yeye peke yake na huyu agent. Na huyu agent akaenda mbele na kunywa kuprepare kahawa pale akanywa, na wakati ambapo mwanadada alifika pale akanywa kahawa na akaenda bafu, na wakati ambapo alitoka bafu alionyeshwa bedroom ambapo angelala that night. Na wakati ambapo alilala, anasema kwamba ilipofika usiku wa manane alianza kuota eti ana nyonya lollipop pale, na aliposhtuka kwenye ndoto alipata kwamba huyu agent alikuwa anataka eti kuingiza mjurusi ya kwake kwenye mdomo wa kwake, na akakasirika sana kumfukuza pale, na anasema kwamba hiyo siku alichukua blanketi na mattress akalala karibu na mlango, ndiposa huyo agent eti akijaribu tena kuingia pale angemsikia pale hivyo. Na anasema kwamba hii story ya kukataa kulala naye iliweza kumletea shida sana, kwa sababu alikuwa anampeleka kazi kwingine ambapo anateswa kabisa, hadi akaanza kutamani angemwangushia mzigo pale. Wadau, wacha tusikize zaidi.
Mi nikitoka Kenya sikuwa najua nakuja kukutana na agent mwenye anadinya demu ndio akupeleke kazi. Hebu niwape hiyo story. Sasa mimi nikatoka Kenya, mimi huyo nikafika airport, agent akanikujia airport, tukaenda, akafungua hiyo mlango ya mbele, akaniambia kuja uingie hapa. Ah, mimi nikamwambia wacha nikae hapo nyuma juu mimi najuanga hii nchi venye kuna kuanga respect, inafaa uheshimu. So mia nikamwambia acha, akaniambia no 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 problem, come sit here. Kaenda nikakaa hapo mbele, akaanza kunipigia story Kenya kukaje nini nini nini. Akaniambia uko na macho mazuri, kamwambia asante. Akaniambia you married? Nikamwambia yes I'm married. Haya, Tukaendelea tukipiga story, alikuwa ananishika kwa matiti, nikamwambia stop it, mimi ni bibi ya mtu, niko na bwana huko Kenya. Akanyamaza, akadrive like 2 hours from airport na mahali tulikuwa tunaenda. Tukafika kwa nyumba, mimi nilikuwa natarajia naweza nitapata kwa mademu wa Kenya, wa Filipino, lakini hiyo nyumba haikuwa na mtu yoyote, ilikuwa ni mimi na yeye peke yetu. Sasa akanionyesha bafu, bafu ndio hii, enda uoge. Nikaenda nikaoga, nikampata hapo sitting room anakunywa kahawa, akanitilia kahawa, akaniambia kunywa, nikakunywa, akanionyesha bedroom, nikaenda nikalala. Kwenda kulala kitu saa 7, saa 7 hapo saa 8 nikasikia ni kama naota nakula lollipop nakula nalamba lollipop, naota nalamba lollipop mimi. Nikaamka hivi nikakuta huo mwanaume amechukua mjulusi yake na anataka kuniweka kwa mdomo. Nikamwambia kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini? Nitapiga nduru. Akaniambia no, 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 no. Ukitaka nikupeleke mahali pazuri ama ukitaka nikupeleke mahali kuna pesa mingi lazima unipe. Nikamwambia mimi niko na bwana Kenya na mimi sitaki kucheat bwana. Akaniambia si lazima unipatie kuma, unaweza nipatia matako na sitakudinya uchungu, niingize tu kidogo. Nikamwambia siwezi, siwezi. Akaenda kwa room yake juu hiyo room alikuwa amenipea kuko na akuko na nini, akuko na yani kifungu ya kufunga ya kulock bedroom ilikuwa tu wazi. So nikamfukuza akaenda akalala, but mimi nilikuwa na wasiwasi, si kulala tena. Nilikaa mpaka asubuhi, nilishukisha mattress nikaenda nikalala hapo kwa mlango ili akiingia nimsikie. So hiyo story ingine tutaendelea baadaye.
Mi sikukubali kudinywa, but huyo mtu alifika, huyo agent alifika mahali akanitesa mpaka nika regret, nikasema mbona sikukubali kudinywa. Huyo Mwarabu alinitesa, alinitesa. Unajua alinitafutia nyumba ya kwanza, hiyo nyumba alikuwa nafikiria mimi ni Muislamu. Mi nikamwambia mimi si Muislamu, huko nilikaa siku 9, so ilibidi nirudi kwa ofisi nitafutiwe nyumba ingine. So huyo Mwarabu akanikujia, mi nilibebwa na gari nikapelekwa kwa stage fulani. So huyo agent akanikujia akaniuliza, sasa umeamuaje, utanipea ama unipei? Na mi nasikia akidinyanga mtu, akikudinya mtu anakudharau, yani akikudinya mara moja hawezi kukudinya tena mara ya pili, atadinya msichana mwingine mwingine mwenye atakuwa amekuja. Sasa mimi akaniambia, oh, umeamua aje, utanipea ama utanipea? Mi nikamwambia take me back to Kenya, nataka nirudi Kenya. Haya, kumbe amezoea kuleta wasichana from Kenya, akiwapeleka kuna nyumba amerent, anaenda na kudinya hapo hivyo. So huyu jamaa ako na boma kubwa, ako na wafanyikazi kutoka mahali inaitwa Malimali, kuna dunia inaitwa Malimali, Milimali ama Malimali, kitu ka hiyo. Sasa huyo agent venye nilitoka kwa hiyo nyumba nilikaa siku 9, akanipeleka kwa boma yake. Sasa kuna na huku kuna joto, kuna wasichana wake wafanyikazi wake wanalala kwa hii room. Hii room iko na AC. Wewe ukikataa kutombwa unalala kwa room yenye haina AC. Sasa venye tulienda na yeye aliniweka kwa hiyo room yenye haina AC, haina inaitwaje feni mimi. So tukalala tukafika asubuhi. Akakuja akanigongea mlango, akaniambia unanipea ama unipei? Nikamwambia sikupei. Imagine ameacha bibi yake anakuja kunigongea mlango. Alafu alikuwa kuna hawa mademu wafanyikazi wake wawili, kuna mwenye nilimuona akimkiss, which means wanakulananga na huyo mfanyikazi wake. Sasa venye mi nilimwambia simpei, akaniambia chukua ndoo na maji. Hiyo nyumba I think ni room ngapi? Room 15. Akaambia wasichana wake wafanye kazi, wasifanye kazi. So mi nilifanya kazi kuanzia Kuanzia saa 11 mpaka saa 10 jioni. Chakula nimepewa hiyo chai kale tu kikombe kadogo na gubus moja. Nilikuwa nasikia ni kama dunia inazunguka. Yaani anakutesa juu umekataa kulala na yeye. Akanitafutia kazi ingine. Hiyo kazi ilikuwa na nyumba ya watoto 15. Nyumba ni kubwa, watoto ni 15. Mimi nikaenda nikachapa 2 months ikanishinda. Nikarudi kwa ofisi. Akanitafutia kwenda kungoja tu mama mwenye amevunjika mguu. Nikaenda nikafanya hiyo kazi one month, nikarudi kwa ofisi. Bado tu ana insist mi nitombane na yeye. Nikakataa. Akanitafutia kazi ingine. Hiyo boma haina mwanamke, ni babu peke yake. So huyo babu wenye alinikuja kwa ofisi akaniambia mimi sina bibi, bibi alikufa. Ni mimi na wewe peke yetu, watoto wangu watakuwa wanakuja Alhamisi kunitembelea. Hakuna kazi, ni mimi na wewe. Nikaenda. Hiyo kazi ilikuwa ya pesa mingi. Sasa nilikuwa najiuliza kwa nini hapa hakuna kazi na pesa ni mingi. Kumbe huyo babu alikuwa ananitaka mimi kimapenzi nikuwe nalala na yeye, lakini nikae kama nafanya kazi, lakini ikifika ni masaa ya kumpea nampea. Nikakataa. Hapo nilikaa siku 6 nikakataa. Karudi kwa ofisi. Ofisi wacha huyo mwana ni kwenda kwa ofisi, huyo mwanaume huyo agent akanibeba akanipeleka kwake. Kulikuwa na nguo. Alinipea kazi ya kuiron, niliiron mpaka nilikuwa nasikia maji zinamwagika kwa mwili, maji zilikuwa zinamwagika, una iron mahali hakuna AC na hii nchi venye iko na joto. Huyo mwanaume alinitesa, alinitesa. So nikakuja nikapata kazi ingine ya babu na shosh. Huyo shosh, mwezi wa kwanza walikuwa mzuri, walikuwa wapoa. Mwezi wa pili wakawa wananinyang'anya simu, ati wananipea usiku. Yaani wanachukua simu wananipea usiku, na hapa hakuna kazi, kazi unafanya tu hours ushamaliza kila kitu. Mimi nikakasirika. Hapo mahali nilikuwa nimepelekwa na kwa agent haikuwa mbali. Mi venye niliona huyu shoshu venye ameanza kunitesa, mi nilichukua tu simu yangu na tunguo twangu nikarudi kwa ofisi. Nikasema tu sasa mi nirudishe sikusema nirudishe Kenya, nilijipeleka tu. Kumbe huyo shosh alikuwa ameenda na mtoto wake amebebwa, wameenda wamepeleka kwa vitina. Sasa venye tu nilifika hivi kwa ofisi, agent akanipea passport yangu, akaniambia sikutaki, tafuta venye utarudi Kenya. Na ujue huko kwa huyu shosho nimekaa mwezi mmoja na siku kadhaa sikuwa nimelipwa. Agent akanipea passport akaniambia sitaki kukuona. Sasa mimi nilikuwa na pesa kadhaa. Hiyo siku nilikuwa nimepewa gift ya I think ya Eid. Nikasema nimetembea sana, acha niende ninunue maji nikunywe. Sasa kwenda kwa supermarket nikapatana na msichana mwingine. Sasa huyo boss wangu mwenye niko naye akaniambia hi, nikamwambia hi. Akaniambia you from Kenya? Nikamwambia eh. Akaniambia wow, nishawahi kaa na Mkenya miaka mingapi? Miaka 3. Kama unaweza kuwa na Mkenya yeyote huko Kenya, unaweza ni connect na yeye. Nikamwambia hata natafuta kazi. Akaniambia tuende kwa gari unielezee venye kumeenda kumeenda kumeenda. So hapa ndo nilikujanga kwa hii nyumba. Hapa ndo nilikujanga kwa hii nyumba. Sasa niko na mwaka mmoja na miezi kadhaa. Hivyo ndo nilikuja kwa hiyo nyumba. So mwezi wa kwanza nilikuwa na washuku nasema pengine watanilipa. Vitu kama hizo. Huu mtu amenitoa kwa barabara, pengine nitaenda nimfanyie kazi, yani dhulumu pesa yangu. Nikalipwa mwezi wa kwanza, nikalipwa wa pili, nikalipwa wa tatu, nikalipwa wa nne. Nikaona huyu madam ni mzuri, naweza kaa na yeye. Juu mimi kwa akili yangu nilikuwa nasema niende nifanye mwezi mmoja, Ama miezi 2 nirudi tu Kenya niende country ingine, but nikaona ananilipa. So ikafika mahali nikaambia beshte yangu, beshte yangu akaniambia kurudi Kenya itakuwa ni noma, kwa sababu hao watu wenye ulikuwa unafanyia kazi pengine wamekutoa kwa system, itabidi utafute namna venye utaenda utafute sijui ID nini nini. So boss wangu tukaenda polisi, akaelezea venye kulienda venye kulienda, so nikaweka kwa system. Sasa huyu boss wangu sasa ndio sasa akaandika jina yake, sasa ndio akakuwa yeye ndio boss wangu. So hivyo ndio kulienda. But huyo agent alikuwa anadinya mademu. Ukikubali akudinya atakutreat vizuri, na ukikataa utateseka. Niliteseka, huyo agent alinitesa.